Wanaishi kishua. Ukisema fedha inaongea hutakosea, kwani mabosi wa Yanga wameamua kuweka mikakati mizito kuhakikisha nyota wa kikosi hicho wanaishi kishua kwa kuboresha mishahara ya wachezaji, lengo likiwa ni vijana hao kutimiza majukumu yao uwanjani kuanzia michuano ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa timu hiyo uingie mkataba miaka 5 na GSM wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 na ule wa GSM Foam wenye shilingi milioni 300, ambapo kutakuwa na ongezeko la asilimia 10 kila mwaka hadi kufikia jumla ya shilingi bilioni 10.9. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema katika kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri ya ushindi haraka, wametoa kipaumbele maboresho ya mishahara ya wachezaji kwa kutofautisha matumizi yatakayotokana na mapato kutoka kwenye udhamini. Saidi alisema mapato yatakayotokana na udhamini kutoka GSM Foam zenyewe zitakwenda moja kwa moja katika malipo ya mishahara ya wachezaji pamoja na yale wanayoyapata kutoka makampuni mengine ya Taifa Gesi, SportPesa, Afya Water, Azam Media na mengineyo. Aliongeza kuwa fedha zitakazotokana na utengenezaji wa jezi na vifaa vingine vya michezo vinavyotengeneza na GSM ambazo ni shilingi bilioni 9.1 zitakwenda katika ujenzi wa uwanja wao mpya huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na nukuu, hatutaki kusikia wachezaji wetu wakilalamika mishahara, kwani ili timu ifanye vizuri ni lazima walipwe kwa wakati pamoja na kuboresha mishahara hiyo. Hivyo mkataba wa shilingi milioni 300 ambao kila mwaka kutakuwepo na ongezeko la asilimia 10 tutakazozipata kutoka GSM Foam sambamba na zile fedha za udhamini wa makampuni mengine moja kwa moja zitakwenda katika mishahara kwa kuhakikisha tunawaboreshea wachezaji wetu na benchi la ufundi. Pia zile tutakazozipata kutoka GSM ambazo ni shilingi bilioni 9.1 zitatokana na utengenezaji na mauzo ya vifaa vya michezo zitakwenda katika ujenzi wa uwanja pekee, alisema Hersi.